Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hadithi ya NANDY pamoja na William Lyimo nafikiri inazidi kuwa tamu sana, ama ni historia ambayo inazidi kuwa nzuri baada ya William Lyimo kuamua kumvisha pete ya uchumba msanii wa Bongo Flava, namzungumzia NANDY, ambaye rasmi sasa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria hatimaye kimekuwa, ila na kuna story ndefu sana kuhusiana na NANDY pamoja na baadhi ya vitu ambavyo alivipitia mpaka kufikia hatua ya William Lyimo kuweza kumvisha pete ya uchumba. Nitakufahamisha hapa kwa namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda na maisha ambayo pia yalikuwa yakiendelea kati ya NANDY pamoja na William Lyimo. Karibu sana, join na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na vingine vingi ambavyo vinakuwa kwenye trend kila siku kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. As usual, uwezo mia mia. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Story ya NANDY pamoja na BELLNAS, namzungumzia William Lyimo ndo niliyekuwa nikimtaja, ndiye ambaye ameamua kuweza kumvisha pete ya uchumba msanii mwenzake, namzungumzia NANDY. BELLNAS pamoja na NANDY. Kila mtu anafahamu kwa namna ambavyo wawili hawa walikuwa wako karibu, lakini pia mara nyingi sana walikuwa wakiulizwa ama kila walipokuwa wakiulizwa walikuwa hawawezi kuweka wazi kwamba wapo kwenye mahusiano au vipi. Mara nyingi walikuwa wakikataa. Ukimuuliza BELLNAS atakwambia kwamba hapana, na BELLNAS alikuwa akimuita NANDY dada yake, yani dada yangu. Lakini pia NANDY kwenye interviews nyingi tu naye alikuwa akiulizwa kuhusiana na mapenzi yake na Nenga, mara nyingi pia ilikuwa ni the same, alikuwa hawezi kuweka wazi kwa maana ya kwamba alikuwa anakataa. Lakini leo hatimaye imekuwa wazi sasa, sio siri tena, kwa sababu BELLNAS ameamua kuweza kucheza bila kukunja goti, kwa maana ya kwamba amemvisha pete ya uchumba NANDY, na hii imefanyika kwenye show moja ambayo imeanzishwa na EFM kwa kupitia TVE ambayo imekuwa ikiruka kila siku za weekend, na hii ilikuwa ni show ya pili baada ya show ya kwanza ambayo aliifanya Harmonize Homa. Show inafahamika kama hivyo ama kipindi kinafahamika kama hivyo kwamba Homa, msanii anapata nafasi ya kuweza kutumbuiza ama kufanya show, lakini watu tukiwa tunamfuatilia kutokea nyumbani na hakuna watu wengine wengi kwenye hiyo show ama kwenye Homa ambayo inaendelea. Na leo ilikuwa ni zamu ya NANDY ama kwenye Homa ilikuwa ni time ya NANDY ndo alipewa nafasi weekend hii na aliweza kuperform. Sasa wakati akiendelea kuperform, alimuita BELLNAS na waliperform pale baadhi ya nyimbo ama baadhi ya kazi ikiwemo Labda Nizikwe, na baada ya hapo ndo BELLNAS akamvisha pete ya uchumba ama amemvisha pete NANDY, na jamaa amempiga magoti pale, alafu kila mtu kama amekuwa surprised hivi na kila mtu nafikiri amekuwa excited kwa sababu ya tukio ambalo limeweza kutokea la BELLNAS pamoja na NANDY. Kwa hiyo ile hadithi ambayo ilikuwa ikisimuliwa sana na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana kuhusiana na wawili hao pamoja na zile kukataa na nini, hatimaye kwenye umma ama mbele ya cameras wamethibitisha kwamba yes, wako in love, na BELLNAS ameamua kuweza kutanguliza pete. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna vitu vingine vinafuata. Na siku chache zilizopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima BELLNAS aliweka pictures ambazo alikuwa anaonekana akichora tattoo ama alikuwa akichorwa tattoo, na tattoo ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ni ya NANDY ama amemchora NANDY begani, na mwenyewe aliandika kwamba ametoka naye mbali ama ni mtu ambaye ana umuhimu sana na ametoka mbali, ametoka naye mbali. Pengine labda nikukumbushe kama siku 6 hivi au 5 zilizopita, BILLNAS kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama hivyo hivyo ambavyo nimeutamka, aliandika first tattoo long story, alafu too much pain, alafu akaandika I just love her, alafu akaweka emoji ya love hivi. Ndivyo ambavyo aliandika Nenga, akiwa anamaanisha kwamba ni tattoo ya kwanza, lakini ni story ndefu, lakini pia akasisitiza kwamba ni maumivu yaliyopitiliza ama maumivu ya kuzidi, lakini akasema kwamba ni kwa sababu ama ni vile nampenda yeye au nampenda yule. Sasa watu wengi wakapigia mstari kwamba ni NANDY ndiye ambaye anazungumziwa hapa, ama ni tattoo ya NANDY ambayo BILLNAS ameamua kuweza kuichora kwenye bega lake la mkono wa kushoto. Kwa hiyo leo amethibitisha pia kwamba ni rasmi, ameweza kumvisha pete ya uchumba NANDY, na zile kukataa kataa sasa nafikiri zitafika mwisho na hatimaye sasa watakuwa wanakubali. Lakini ngoja nikurudishe nyuma kidogo, kumbukumbu ziko vizuri. NANDY pia kabla ya kuwa na BILLNAS sasa hivi, kuna kipindi ambacho wenyewe wanasema kwamba walizinguana, na niliwahi kumfuatilia NANDY pamoja na BILLNAS kwenye interview ya pamoja ambayo walifanya, na kila mtu alikuwa akieleza kile ambacho kilitokea na nini. BILLNAS aliwahi kueleza mpaka aliwahi kuwa block watu wote wa karibu na NANDY mpaka dada zake na wengine wengi tu ambao walikuwa na ushikaji wa NANDY. Kwa hiyo penzi lao lilikuja likavunjika ama walikuja waliachana kipindi hicho katikati huko, na baadaye NANDY alikuja kuingia kwenye mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba pia, na Mwenyezi Mungu amrehemu, aendelee kuweza kumweka mahala pema peponi. Na NANDY pia aliwahi kueleza kwenye interview hiyo hiyo kwamba aliwahi kuweza kuvalishwa pete ya uchumba na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo alikuwa tayari yuko engaged na vilikuwa tu ni vitu vichache vilikuwa vimebakia kuweza kumalizia, lakini ndio hivyo. Wakati pia wanadamu tunapanga, Mwenyezi Mungu pia naye huwa anapanga. Ndo kipindi ambacho ilitokea tukampoteza Ruge Mutahaba. Kwa hiyo baada ya hapo ndo walianza kuonekana sasa wako karibu na BILLNAS na nini, na watu pia wakawa na wauliza ama kila mtu alikuwa akihoji kwamba ukaribu na nini, lakini wote walikuwa wakikataa, hakuna aliyewahi kukubali kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano. Lakini one time nimeshai pia kumuuliza NANDY kwenye interview ambayo nilikutana naye kwenye Miss Kilimanjaro, ilikuwa ni mwaka jana, na kumuuliza kama pengine alikuwa na mpango wa kuweza tena kuvalishwa pete, kwa sababu aliwahi kueleza kwamba tayari alikuwa amevalishwa pete na marehemu Ruge Mutahaba, na aliwahi kusema kwamba hawezi kuzungumzia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo nafikiri huu ndo wakati sasa wa kuweza kuzungumzia, kwa sababu kila kitu kiko wazi ama kila kitu kimeweza kuonekana na wamethibitisha mbele ya kamera kama ambavyo nimeweza kuambia, na sifikiri wala sina imani wala hakuna ambacho kinanitia mashaka kwamba walikuwa wanafurahisha watu, na imani yangu kubwa kwamba kilichofanyika ni kitu ambacho ni serious ama ni kitu ambacho sio cha utani au sio sehemu ya utani, kwa sababu kuact au kusema pengine kwamba ilikuwa ni sehemu ya show kidogo inaweza ikaleta mkanganyiko kwa watu baadaye, kama atakuja tena kukataa kwamba ilikuwa ni sehemu ya show na nini, unajua nilikuwa nafurahisha watu na nini. Siamini sana kama hicho kinaweza kikatokea, lakini ninachokiamini ni kwamba kile ambacho kimefanyika nafikiri ni kitu ambacho kipo kwenye uhalisia na ni kitu ambacho sasa kimehalalishwa ama kimewekwa rasmi. Tusubirie sasa hatua nyingine, kwa sababu nafahamu mtu akishakuwa engaged basi kuna hatua nyingine ambazo zitafuata ikiwemo send off, lakini pia baada ya hapo harusi na maisha mengine yakaendelea ama maisha yataendelea.
Kwa hiyo Kivuruge rasmi wa NANDY amerejea, ama naweza kusema sasa amebadilisha, na nafikiri mashairi ya wimbo wa Kivuruge rasmi yanaenda kubadilika, na inawezekana pia chupa limeamka na chai. Una mtazamo gani? Andika maoni yako alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi. Lakini rasmi NANDY pamoja na BELLNAS wamethibitisha kwamba wao ni wachumba sasa, sio wapenzi tena, yani ni wachumba, lakini kwamba wanaelekea kwenye stage nyingine. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Join tu kwa kusubscribe. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, yes sawa, unaweza kunicheki kupitia kwenye Twitter peke yake pamoja na Instagram, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mzuka na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. Sasa ni chupa rasmi limeamka na chai.